Makala ya 62 ya Jamhuri zilishamiri mbwembwe, rangi zenye kupendeza, bendera ya Kenya inayoonyesha uzalendo, nyimbo na densi ambazo zilichezwa na wasanii vijana humu nchini. Hafla hii iliendeshwa chini ya kauli mbiu ya utalii na wanyamapori ili kuendeleza umoja na uzalendo. Mwanahabari wetu Paul Kirobi alishuhudia haya kutoka ukumbi ama uwanja wa Nyayo na kutuandalia taarifa hii.
Rais William Ruto aliondoka katika ikulu mpya ya Nairobi akiwa amevalia suti yenye rangi nyeusi, akiandamana na mkewe Rachel Ruto. Mkewe akiwa amevalia nguo yenye maua ya rangi ya kijani, ishara ya kwamba ni siku spesheli ya kusherehekea. Kauli mbiu ikiwa ni utalii na wanyamapori. Gari alilotumia rais aina ya Mercedes Maybach S560 lilikuwa katika muonekano wa kuvutia macho. Gari hili lilikuwa na bendera mbili, moja ikiwakilisha chama tawala cha UDA na nyingine ikiwa ni bendera ya Kenya. Msafara wa rais uling'oa nanga hadi katika uga wa Nyayo, huku akiwa chini ya ulinzi mkali wa walinzi wa kijeshi. Kama kawaida, kiongozi wa taifa anapokwenda katika hafla maalum, msafara huu wa maafisa wa usalama huunda umbo la mshale au mkuki. Sababu kuu ni kufanya iwe vigumu kwa maadui kumvamia kiongozi wa taifa. Alipowasili uga wa Nyayo, tayari mazingira yalikuwa ya kuvutia, japo kulikuwa na kibaridi mwendo wa asubuhi. Rais aliandamana na walinzi wake akiwa katika gari spesheli linalotumiwa na marais katika hafla kama hizi. Maafisa wa kijeshi wa nchi kavu waliandamana na rais katika shughuli hii ya kukagua gwaride. Mwendo wa aste aste kama kinyonga ndio ulikuwa mtindo wa aina yake hapa. Baada ya hayo, ilikuwa zamu ya wanamuziki kuonyesha umahiri wao, wakiongozwa na mchekeshaji Kaungo Matano, kwa jina jingine Captain Otoyo.
Mkenya ni mtu ambaye anakuona umekaa chini peke yako, alafu anakuja na kukuuliza, hiyo kiti iko kando yako iko na mtu.
Wengi hapa walivutia macho kutokana na mavazi ya rangi ya nyeupe, nyekundu na kijani. Ama kweli ukiona vyaelea jua vimeundwa. Rais William Ruto alitumia fursa hii kuwapongeza wasanii waliofanya uzalendo kipaumbele, hii ikionyesha azma ya uzalendo na kusisitiza haja ya wananchi wa Kenya kuishi kwa umoja na amani.
Guardian Angel pia ametueleza kwamba wananchi wote na viongozi wote tuungane pamoja tujenge taifa letu la Kenya.
Wanajeshi wa Kenya kwa wakati huu walionyesha umahiri wao wa kupaa angani na kuonyesha mizunguko ya aina mbalimbali. Kwa wakati mmoja, sauti ya ndege iligutusha wengi waliozubaa na wengine kujawa na uoga.
Kumpata amefika kwa umaridadi kabisa, sauti akiacha sauti nyuma.
Rais William Ruto amekuwa akisisitiza ruwaza ya utalii, akilenga watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2028 kutokana na mapato yanayotarajiwa kuwa shilingi trilioni 1. Paul Kirobi, TV47, Nyayo Stadium, Nairobi.